Yusuf Mkule, mpira unakuwaga na matokeo ya ajabu, lakini kama Yanga wanatolewa na Association Sportivo maarufu kama ASAS kutoka Djibouti, kitakuwa ni kituko cha mwaka. Hii inamaanisha uwekezaji wa Yanga, historia waliokuwa nayo, ukubwa wa kikosi, quality ya kikosi, mishahara, each and everything, mbingu na ardhi ukiwafananisha na ASAS. ASAS ukitazama kikosi chao 80% kimetawaliwa na wachezaji wa pale pale Djibouti. Ni mchezaji mmoja tu kutoka Togo na wachezaji watatu kutoka Burundi. Kwa hiyo unaweza ukatazama, yani quality wise Yanga wako juu zaidi ya ASAS. Na muelewa Ali anavyozungumza kwamba hao ni mabingwa wa Djibouti. Yes, wamechukua huo ubingwa mara 7, lakini ukilinganisha na Yanga historically kila kitu Yanga wako juu. Ishu kubwa itakuja kwamba wakifanikiwa kupita pale, opponent ambao watakutana naye huyo Oto kutoka Congo Brazzaville naye sio mkubwa hivyo wa kuogopesha Yanga. Kisiki kikubwa anaweza kuwa ni El Merreikh ya kule Sudani, kwa sababu historically uwekezaji kila kitu wanaweza kuwa wanashabiana na Yanga, na au El Merreikh anaweza kuwa juu kidogo ya Yanga kutokana na historia jinsi ilivyo. Au El Merreikh ukitazama, wamewahi kushinda ile African Cup ambayo kwa sasa inaitwa Confederation, kombe la shirikisho, lakini pia wamewahi kufika fainali kombe hili hili la shirikisho. Kwa hiyo unaweza ukatazama katika mashindano ya kimataifa El Merreikh wana historia kubwa kuliko Yanga. Yanga yeye kafika mara moja tu fainali, hawa wamechukua na wamefika fainali. And then kombe la ndani wana makombe 19 ya ligi. You see. Pia ukitazama sasa katika kikosi chao kiko strong. Kuna kipindi hapa walikuja wakayumba, kama unakumbuka kipindi wanakutana na Simba hapa. Kipindi kile wako na kina Sef Keyune kwenye midfield, watu kama kina Sef Marik Bakit kipindi kile. Lakini boss, kwa sababu wana boss mwenye pesa nyingi sana, akaona kikosi chote akawa amevunja, akaenda Brazil akachukua wachezaji watatu. You see, kuna mshambuliaji wao namba 9 anaitwa Rafael Sergio. Huyu Rafael Sergio ametoka Serie B ya kule Italia. Lakini pia wana kiungo katikati ya uwanja pia wamemtoa ligi kuu nchini Brazil kutoka klabu ya America, anacheza kwenye midfield. Wamemchukua mchezaji kutoka Colombia anaitwa Sergio Angulo pia kwenye midfield namba 10. Wana namba 8 wamemtoa De Agosto ya kule Angola, anacheza pale kwenye midfield. Eneo la nyuma kabisa wana beki wamemtoa Brazil pia anaitwa Da Silva kwenye defense. Sasa hapo achana na wachezaji wengine ambao wamenyofua kutoka bara la Afrika na wengine wazao wa pale pale Sudani. Sio kama tunaelewana. Kwa hiyo unaweza ukatazama changamoto kubwa sana ya Yanga katika hizi hatua mbili, raundi mbili, raundi ya kwanza na raundi ya pili, kama atafanikiwa kupita, kigogo anaweza kuwa ni El Merreikh ya Sudani, kwa sababu powerful historically, quality wise, pesa wanayo, ndo wanaweza kuwa competitor wakubwa wa Dar es Salaam Young Africans.
Sports Arena.